MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
MOHAMMADYN وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. ثم أما بعد، أيها الأحبة، بادئ ذي بدء، awali ya yote ni wajib kwa kila mmoja wetu kumshukuru Allah Azza wa Jalla kwa kutuneemesha neema mbalimbali, lakini miongoni mwa hizo ni neema ya Uislamu. Hakika neema hii ni miongoni mwa neema kubwa. Allah Azza wa Jalla humpa riziki ya kawaida ampendaye na asiyempenda katika waja wake, lakini hampi riziki ya hidaya na kuongoka isipokuwa yule ampendaye katika waja wake. Na kuna siri kubwa sana katika hidaya, ndio maana imebaki mikononi mwa Allah Azza wa Jalla pekee. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika da'wa yake alipambana sana, na katika watu aliyowapambania ili waslimu ni ammi yake mzee Abu Talib. Tunaijua historia vizuri. Abu Talib alikuwa mtetezi mkubwa wa da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bal amesema alayhi salatu wassalam, kuna kero za Makuraish, adha za Makuraish hazikuwa zinanifikia isipokuwa baada ya kifo cha ammi yangu Abu Talib. Alimpambania sana aslimu mpaka pumzi yake ya mwisho, wa huwa ala firashi almaut, anapambana na kifo mzee Abu Talib. Mtume alayhi salatu wasalam anamwambia, ya am qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah, ammi yangu sema basi la ilaha illa Allah, neno ambalo litanipa nguvu ya kukutetea wewe mbele ya Allah azza wa jalla. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu hidaya iko mikononi mwa Allah, mzee Abu Talib akasema, ana ala millati Abdul Muttalib, mimi nafariki nikiwa naamini juu ya mila ya Abdul Muttalib, yani akafa kafiri. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alihuzunika sana, lakini Allah azza wa jalla akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wewe Muhammad huwezi kumwongoa umtakaye, hidaya iko mikononi mwa nani? Iko mikononi mwa Allah azza wa jalla. Ikiwa mzee Abu Talib amepambaniwa kiasi hiki na Mtume alayhi salatu wassalam, lakini juhudi za Mtume alayhi salatu wassalam hazijafua dafu. Kamuona Mtume, kamtetea Mtume, kalinganiwa na Mtume, lakini Allah hakumwandikia kumwamini mtume huyo huyo ambaye ni mtoto wa mdogo wake. Mimi na wewe hatujamuona Mtume. Zama zetu na zama zake zimeachana sana, lakini kwa taufiki ya Allah, Allah ametupa hidayah. Hakika ni jambo la kumshukuru Allah azza wa jalla. Ni wangapi wanaonekana kuwa ni wajanja, werevu, wanauelewa, lakini Allah amewanyima hidayah.
Kiasi ya kwamba ukimtazama mtu unastaajabu kwamba huyu jinsi alivyokuwa na akili kubwa ya kugundua mambo na kuvumbua mambo, kashindwa kujua kuwa Uislamu ni dini ya haki. Naam, kwa sababu hidaya iko mikononi mwa nani? Mwa Allah azza wa jalla. Falhamdulillah ala ni'mati lislam, tunamshukuru Allah azza wa jalla juu ya neema ya Uislamu. Kuongoka kuna sababu zake, lakini kadhalika kuna vizuizi vyake. Hadithuna alyawm an mawani'i alhidayah. Leo kwa muda huu mfupi sana tutazungumzia sehemu katika vizuizi vya kuongoka. Vitu gani vinamzuia mtu kuongoka ili kuingia katika haki? Na kuongoka huku kuna maana pana. Katika maana ninayoikusudia, alhidaya min alkufri ila alislam, ni kuongoka kutoka kwenye kufur kuja katika Uislamu. Alhidaya min albid'a ila sunna, lakini kadhalika tunakusudia kuongoka kutoka kwenye bid'a kuja katika sunna. Alhidaya min alislam almunharifi ila alislam almustaqim, pia tunakusudia kuongoka kutoka kwenye ule Uislamu uliopindapinda kuja kwenye Uislamu wa sawasawa tuliofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wapo leo wasiokuwa Waislamu, wapo Waislamu lakini Uislamu walioshikamana nao sio Uislamu wa sawasawa. Wapo Waislamu lakini wamejikita zaidi katika bid'a. Tunataja hizi mawani na hivi vizuizi ili kila mmoja aviangalie kwa jicho la mazingatio, kwa sababu usipohusika na hiki utahusika na kile. Lakini pia ukijua vizuizi ni sahali zaidi kuviepuka vizuizi hivyo. Allah azza wa jalla ameteremsha Qur'ani yote ili iwe ni hidayah. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan liman lilmuttaqin. Huda, hidayah. Qur'ani imeteremshwa ili iwe ni uongofu kwa wale wamchao Allah azza wa jalla. Katika mambo ambayo yanamzuia mtu na kuongoka, yapo mambo mengi, lakini kama tulivyoeleza kwa muktadha wa muda, muda ni finyu sana. Miongoni mwa sababu zinazozuia hidaya ni dha'fu al-ma'rifa, maarifa haba au maarifa finyu. Kwa huyu Muislamu inawezekana ikawa sababu maarifa finyu ya kujua Uislamu. Kwa huyu aliyeshikamana na Uislamu ambao haujanyooka, maarifa finyu ya kujua Uislamu wa sawasawa. Na huyu Muislamu ambaye kazama kwenye bid'a pia mara nyingi anakuwa na maarifa madogo ya kuzitambua sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fannasu a'da'un lima jahilu. Waarabu waliwahi kusema mara nyingi mtu hukipinga na huweka uadui na ubaya na kile kitu asichokijua, na ni vigumu kuifuata haki kama haki huijui, ni vigumu kushikamana na sunna kama sunna huijui, ni vigumu kuingia katika Uislamu kama Uislamu huujui. Ndio maana ukirudi ndani ya Qur'an katika Suratul Kahf, miongoni mwa visa vilivyosimuliwa ni kisa cha Nabiullahi Musa maa Abdillahi al-Khadir. Nabiullahi Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa tamu taslim, siku moja alisimama anawahutubia Banu Israil. Alimaliza mazungumzo, akaulizwa na mtu mmoja katika wafuasi wake, ya Musa, hal ta'lamu ahadan a'lamu mink? Ewe Musa, je, unamjua yoyote hivi sasa juu ya mgongo wa ardhi ambaye ni msomi kuliko wewe? Musa akasema hakuna. Taban yeye ni mtume wa Allah, na hisi patakuwa na msomi kushinda mtume wa Allah. Fa auha Allah ta'ala ilayhi an abdina al-Khadir, Allah akamletea wahi kwamba yupo mtaalamu kuliko wewe, naye ni mja wetu anayeitwa Al-Khadir. Allah akampa maelekezo ya kwenda kukutana naye. Safari ikafungwa, wakakutana kwa namna ilivyoelezwa ndani ya Qur'an. Lakini katika mambo ambayo Al-Khadir alitia wasiwasi kwa Musa, qala innaka lan tastati'a ma'iya sabra, akamwambia utakayoyaona haya kwenye sheria yako si mambo mazuri, kwa hiyo nina wasiwasi hutaweza kuvumilia katika safari ya kujifunza unayoongozana na mimi. Lakini sababu ya kumwambia hutaweza kusubiri na kuvumilia, akasema wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Musa akasema satajiduni insha Allahu sabira, mimi nitavumilia, nitakuwa na subra. Khadir akamwambia wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, utawezaje kuvumilia kwa kitu ambacho acha hukijui? Yani hujui unakwenda kukutana na nini, unasema nitavumilia. Utaweza kweli kuvumilia? Labda ungekuwa unajua safari yetu itakuwa na 1, 2, 3, ungeweza kuvumilia au kusema utavumilia. Lakini leo unaniambia utavumilia kwa jambo ambalo hulijui. Kwa hiyo Khadir akatia wasiwasi juu ya subra ya nani? Ya Musa, kwa sababu anakwenda kukutana na kitu ambacho ni kigeni kwake. Taban Musa ni katika ulul azmi min ar-rusul, si ndio? Ulul azmi min ar-rusul ni mitume ambao walikuwa na sifa za peke yao. Miongoni mwa sifa walizokuwa nazo na ni sifa maradufu as-sabr. Lakini Khadir akamwambia hutaweza kuvumilia kwa sababu kinachokwenda kutokea hukijui. Wewe unajiaminisha kwamba utaweza kusubiri, lakini mimi naamini hutaweza. Na kweli mwisho wa siku yale yaliyotokea, kila jambo lilikuwa ni la ajabu. Na mwisho wa siku Musa uzalendo ukamshinda, subra ikamwisha. Shahid min alqissa ni pale Khadir alipotia wasiwasi wa haki kwamba hutaweza kuvumilia, na sababu ni kwamba hukijui hicho ambacho kinakwenda kutokea. Kwa hiyo dhaifu almaarifa, maarifa machache, elimu duni ni sababu ya kumzuia mtu kuifikia hidayah. Linaweza likaja swali, mbona mara nyingine unamlingania mtu katika sunna, inawezekana anaijua sunna kuliko wewe. Unamlingania mtu katika Uislamu akakueleza anayoyajua kuhusiana na Uislamu, inawezekana wewe ndio mara ya kwanza unayesikia. Hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, maarifatul haqi min albatil, kuitambua haki ni ipi na batil ni ipi. Lakini jambo la pili, itharu alhaqi ala albatil. Baada ya kuitambua haki na batil, ni kuipenda batil au ni kuipenda haki kuliko batil. Kwa hiyo tunapozungumza dhaifu almaarifa, hivi vitu viwili vyote vinaingia, kwamba la kwanza uijue haki, uijue batil ni ipi, haki ni ipi, batil ni ipi. Lakini la pili, uipende haki zaidi kuliko unavyoipenda batil, bali batil uipuuze, haki uifuate. Yule ambaye atapita mstari wa sawa katika haya mawili au mawili haya, ataijua haki kuitofautisha na batil, ataipenda batil na kuipuuza, ataipenda haki na kuipuuza batil, huyu maarifa yake yamekamilika. Kwa sababu inawezekana mtu akajua haki ni hii, batil ni hii, lakini akamili kwenye batil akaipuuza haki, huyu maarifa yake yanakuwa hayana kazi, ni kama vile hajui, kwa sababu elimu ambayo huifanyii kazi ni sawa na kuwa huna elimu hiyo. Na hakika katika vitu vya kumwomba Allah azza wa jalla ni pamoja na kutupa thabati katika haki. Baada ya kuwa tumeitambua haki, Allah atupe taufiki ya kuifuata haki. Ndio maana katika dua za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Allahumma as'aluka al'azimata ala ar-rushdi, ewe Allah, na kuomba thabati, kuwa na yale maazimio ya kudumu katika uongofu na katika haki. Hivyo basi silaha ya kwanza katika kuitambua haki na kuifikia hidaya ni almaarifa, ni kujifunza, kuwa na elimu, kuwa na utambuzi. Ukiwa na ujinga juu ya kitu fulani, hata kama ni kitu cha sawa, huwezi kukifuata hicho kitu, bali utakuwa ni adui wa haki hiyo na sawa hiyo. Aidan min mawani'i alhidaya, katika vizuizi vya hidaya, adamu alahliya, ni kutokuwa mtu sahihi wa kuifuata haki. Sasa hili liko mikononi mwa Allah azza wa jalla. Huenda unaijua haki lakini ukawa sio mtu sahihi kuungana na watu wa haki kipindi hicho. Labda ungeungana nao ungewadhoofisha, labda ungeungana nao ungeleta athari mbaya katika safu ya Waislamu. Allah azza wa jalla anawazungumzia watu ambao wamepishana na hidaya. Anasema walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum inna sharra ad-dawabi 'inda Allahi as-summu al-bukmu alladhina la ya'qilun. Hakika viumbe wabaya mbele ya Allah azza wa jalla ni wale viziwi wasiosikia haki, mabubu wasioweza kuzungumza haki. Hawa ni viumbe wabaya, yani wale waliokataa kuongoka. Kisha Allah akasema walau alima Allahu fihim khairan la asma'hum, na lau Allah engeona kuna kheri kwa hawa watu engefungua masikio yao ili waisikie haki. Walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun, na hata wengeisikia hiyo haki wengekataa kutii na wengeipuuza hiyo haki. Bimaana Allah anajua hawa watu si sahihi kwa kuongoka na kujumuika na Waislamu. Katika vita vya Tabuk, kundi kubwa la wanafiki hawajatoka. Allah azza wa jalla akawaeleza Waislamu katika kuwatia moyo kwamba hawa watu haikuwa sahihi kutoka na nyinyi, lau wengetoka na nyinyi wengewaharibia ibada zenu. Walau aradu alkhuruj la a'addu lahu udda walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila q'udu ma'a alqa'idin law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Subhanallah. Inawezekana Waislamu walikuwa wanajiona wachache, tumewaacha wenzetu katika mji wa Madina. Allah anawaambia wale hawakuwa salama kuungana na nyinyi, lau wengeungana na nyinyi wengezidi kuwadhoofisha katika msafara wenu huu wa jihad. Mara nyingine unaweza ukatamani mtu fulani lau angelikuwa mtu wa haki, haki ingepata nguvu, na inawezekana mkatumia kila namna kumlingania, lakini huenda Allah anajua yule akijumuika na nyinyi atawaharibia na atawarudisha nyuma. Allah anaendelea kumbakisha huko, pamoja na kuwa nyinyi mnaona kuwa ni mtu muhimu, lakini Allah anajua zaidi. Kwa hiyo adamu lahliya, na hii inarudi kwa Allah azza wa jalla yeye mwenyewe, kule mtu kutokuwa na sifa za kuifuata haki ni miongoni mwa vitu vinavyomzuia na hidayah. Qala Allahu ta'ala, wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Anapotajwa Allah azza wa jalla hupata tabu nyoyo za wale ambao hawaiamini siku ya mwisho. Anapotajwa Allah pekee nyoyo zao zinadhikika, washirikina hao. Wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Lakini labda yanapotajwa masanamu, watu hao wanakuwa ni watu ambao wana furaha. Kwa nini nimeisoma aya hii? Aya hii ni kuonyesha nyoyo za watu, kuna zile ambazo ziko tayari na hidaya, kuna zile ambazo haziko tayari. Moyo ulio tayari na hidaya unafurahia hata pale unaposikia maneno ya haki, Lakini moyo ambao hauko tayari kwa ajili ya hidaya hauwezi kufurahia maneno ya haki. Kuna watu wana viashiria vya kuipenda haki. Kweli si mtu wa haki, lakini unapozungumza naye anaonyesha utayari na anakuwa msikivu, analeta matumaini. Lakini kuna mtu mwingine hataki kabisa kusikia habari za haki. Kuna mtu ukimtajia habari za sunna, hapo ndipo ugomvi unapoanza. Lakini kuna mwingine si mwana sunna, ila anapenda kusikia habari zinazohusiana na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Allah kawaandaa watu kwa sampuli hiyo. Kuna mtu jinsi alivyoandaliwa na Allah azza wa jalla hafai kabisa kuingia katika mstari wa haki, kwa sababu atakuja kuharibu, atakuja kuwavuruga Waislam. Nasalullah salama. Aidan katika mawani'ul hidayah, vizuizi vya kuongoka ni alhasadu walkibru, husda na kiburi. Na hapa wengi tunaingia husda na kiburi. Mwangalie Iblisu lain. Baada ya kuwa Allah azza wa jalla amemuumba baba yetu Adam, akatoa amri kwa malaika, usjudu li Adam, malaika msujudieni Adam. Fasajadu illa Iblis, wote wakasujudu malaika isipokuwa Iblis, na alikuwa katika kampani hiyo ya malaika. Kwa hiyo amri ya Allah ilikuwa inamhusu yeye pia. Fasajadu illa Iblis aba wastakbara wa kana min alkafirin, amekataa na akafanya kiburi. Kwa hiyo kilichomgharimu Ibilisi nini? Ni kiburi. Akaikataa haki, wakati kusujudu lilikuwa ni jambo dogo, angeporomoka akasujudu khas, lakini kiburi. Qala aasjudu liman khalaqta tina, qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Akasema mimi ni bora kuliko huyu Adam, mimi umeniumba kwa moto, Adam umemuumba kwa mchanga, kwa tope. Kiburi hiki. Na Mtume alayhi salatu wassalam amefasiri vizuri kiburi pale aliposema la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, hata ingia peponi yoyote ambaye katika moyo wake kuna walau chembe ndogo ya kiburi. Sahaba mmoja akauliza, ya Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan hasanan wa na'luhu hasanatan. Ya Allah, ya ewe Mtume wa Allah, mfano mtu anapenda avae nguo nzuri, viatu vizuri. Je, hii ni katika kiburi? Kupendeza ni kiburi? Akasema alayhi salatu wassalam, inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, Allah ni mzuri, anapenda uzuri. Pendeza, Allah anapenda hivyo. Lakini kiburi, akasema alkibru batarul haqqi wa ghamtu nnas, kiburi ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Kwa hiyo kiburi ni katika mawani'ul hidayah, na hili tunalishuhudia kwamba la, mimi nimfuate fulani, mimi nikamsikilize fulani, mimi niwe chini ya fulani, abadan haiwezekani. Kiburi kinamzuia mtu kuifuata haki. Kadhalik alhasad, husda. Husda inamzuia mtu kuifuata haki. Na katika mambo yaliyowagharimu Makuraish wasimfuate Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni pamoja na husda. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli, bali wanawahusudu watu. Maana ya watu hapa ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli. Na Allah ameeleza kwamba alyahudu wan nasara wanaikataa haki hasadan min indi anfusihim, kwa sababu ya husda, wanamuonea choyo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hawakuridhia ule utume apewe Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakatamani avuliwe lile joho la utume, lakini Allah tayari ndio ameshapitisha. Kwa hiyo husda walizokuwa nazo zikawazuia kuifuata haki. Mayahudi hawakuwa wakazi wa mji wa Madina, Banu Nadhir, Banu Quraidha, Banu Qainuqa, wametoka huko walikotoka, wamekuja Madina kwa sababu wamesoma kwenye vitabu vyao kwamba huyo mtume wa akhiru zaman atadhihiri katika mji wenye sifa 1, 2, 3, 4, 5. Wakaona mji huo ni Madina, wakahamia pale kwa matarajio kwamba kwa sababu watahamia pale huyo mtume atatokana na wao. Kwa bahati mtume akatokana na watu wengine, wakamkataa kwa sababu hakuwa miongoni mwao na wakamhusudu. Kwa hiyo kibri na husda ni miongoni mwa sababu kubwa zinazomzuia mtu kuifuata haki. Sehemu kubwa katika wanasunna unakuta ni vijana vijana, na huku upande wa wale ambao wamekulia katika ule Uislamu wa kawaida, sunna imechelewa, unakuta wazee wazee, mpaka imekuwa ndio lugha. Msikiti wa sunna unaitwa msikiti wa vijana, na hii misikiti mingine utasikia msikiti wa wazee. Kwa hiyo ukisikia tu msikiti wa wazee, manake sio wana sunna. Lugha ya sasa haina maana kwamba wazee wote si wana sunna, lakini ni lugha inavyotumika. Msikiti wa vijana, mara nyingi utata unakuja hapa. Kwanza vijana siku hizi wanajifanya wanajua, vijana hawana adabu, vijana wanajeuri, lakini ukifuatilia huenda ni husda zilizopo kwa wazee, na mara nyingine ni kiburi pia, kwamba sisi haiwezekani wazee wa zamani tuwafuate vijana hawa waliokuja wakati huu, hata kama wako kwenye haki hatuwafuati. Bwana mmoja anazungumza habari za shekhe wake mmoja zama hizo, wakati sunna ndio imeanza kuingia Tanzania, akamfuata, lakini hawana adabu. Kwa hiyo hawana adabu ndio tusifuate hiyo haki. Ina maana hapa kuna kitu kingine, sana sana inakuwa ni kiburi, ile kujitukuza ni mkubwa zaidi kuliko nini? Kuliko haki. Mtume alayhi salatu wassalam alipopewa utume, tunajua alikuwa yatima utotoni mwake. Maisha yao katika familia yao yalikuwa ni maisha ya kawaida. Kwa hiyo alipopewa utume, kiburi cha Makuraish wakaona huyu hana sifa za kuwa mtume. Waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim, wakasema sawa, lakini mtume huyu Muhammad hana sifa za utume. Kuna watu wawili hawa, nafikiri Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi na nani Walid ibn Mughira au nani, wakasema hawa wawili wana sifa za kuwa mitume kuliko Muhammad. Kwa hiyo lao hii Qur'ani ingeteremshwa kwa mmoja kati ya hawa tungeweza kumfuata, lakini Muhammad hapana. Kwa hiyo alichoangalia ni yule mtu mwenyewe kwamba kweli hii ni haki, lakini kwa sababu kasema fulani, mimi mwiko. Allah akawaambia, ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah azisafishe nyoyo zetu kutokana na maradhi ya husda na maradhi ya kiburi. Mara nyingine shekhe, unaweza kuzungumza ukateleza, akatokea mwanafunzi wako hata pembeni, shekhe, umesema 1 2 3, lakini ile sawa kweli? Ukaenda kuhakiki ukabaini kuwa sio sawa. Sasa uadilifu na unyenyekevu ni kuifuata haki, lakini kwa yule mwenye kiburi, adamu aliyemuonyesha haki ni wa chini yake, mara nyingi huwa anaikataa hiyo haki, na atajaribu kila namna, atapapatua kwa kila namna, ataingia huku, atatoka huku, atapenya hapa, atatumbukia pale, ili mradi aonekane yuko sawa, lakini kwa nafsi yake anakiri kuwa aliteleza. Ila akisema nimeteleza, anaona atampa ujiko yule bwana mdogo. Jamani, kuna mashehe wakubwa wanazungumza, inatokea wanateleza, alafu anatokea mwanafunzi tu wa kawaida anabainisha kwamba kitu fulani si sahihi, sahihi ni 1 2 3. Na yule shekhe mkubwa anajua kabisa kwamba yeye pale alikosea, lakini aliyetanabahisha ni fulani. Sasa nikisema kweli nilikosea, mimi nitashuka, yule fulani atapanda. Hii ndio kiburi jamani.
Bataru lhaqi wa ghamtu nnas, kuikataa haki na kuwadharau watu. Hii ni mani' min mawani' alhidaya, ni kizuizi katika vizuizi vya kuongoka. Aidan min mawani' alhidaya, miongoni mwa vizuizi cha ngapi hiki jamani? Cha nne. Cha kwanza ilikuwa nini? Kizuizi cha kwanza uchache wa elimu, maarifa madogo. Cha pili kutokuwa na sifa ya kuwa mtu wa haki, mashallah. Cha tatu husda na kiburi. Tunakwenda vizuri. Almani'u rabi', kizuizi cha nne, hubu riyasa, ni kupenda uongozi na cheo. Unaweza ukajiuliza hii inatokeaje? Kupenda uongozi na cheo inakuwaje kizuizi katika vizuizi vya kuongoka? Naam, inawezekana. Ukirudi katika historia za mitume, mitume waliwalingania watu mbalimbali, wakiwemo wale wenye vyeo na wenye nafasi. Mfano Nabiullahi Musa alayhi wa ala nabina afdalu salati wa atamu taslim, katika watu rasmi aliyotumilizwa kwao ni pamoja na Firaun, na inawezekana ilikuwa ndio pointi yake ya mwanzo ya kuanzia da'wa. Inasemekana katika yale yanayoelezwa kwenye kutubu tarikh, Firaun alikuwa anajua kwamba yeye yuko kwenye batil, Musa yuko kwenye haki, lakini ilibaki ile inadi, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, walipinga lakini nafsi zao zilikuwa na yakini kwamba wao wako kwenye batil, Musa yuko kwenye haki, pamoja na ukaidi wote ule. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, lakini nafsi yake ndani kwa ndani inamsuta, ili muamini kwamba Firaun nafsini humo alikuwa anaamini kuwa Musa yuko kwenye haki na yeye yuko kwenye batil. Ni pale alipoyaona mauti, alipokiona kifo. Musa kashavuka, yuko upande wa pili wa bahari, yeye anapambana na maji huku. Alisemaje? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Wakati ule Firauna alilinganiwa na nani? Wakati anaitamka hii shahada, nani alimlingania? Tukumbuke alikuwa anamtimua Musa ili akamuue, na ulipotokea muujiza wa bahari kutengeneza njia, Nabiullahi Musa amevuka, Firauna ndiyo anataka kuvuka, akawaambia watu wake, hili tukio linaonyesha ukubwa na utukufu wangu. Si mnaona bahari imeniona, imeogopa, imetengeneza njia? Ndiyo tunaona. Kwa hiyo twendeni, mimi ndo Mungu. Wakati anaingia kwenye bahari, anaingia na itikadi kuwa hiyo ndiyo Mungu. Alipoona kifo akatamka shahada, nimemwamini yule Mungu anayemwamini Banu Israil. Wakati anakufa alilinganiwa na nani? Maana yake alikuwa anajua kumbe ni kiburi tu. Sasa inasemekana Firauna huyu alikaa na waziri wake Haman, akamwambia, unaonaje tumfuate Musa, tumwamini Musa? Haman akamwambia, bainama anta ilahun tu'bad tasiru abdan ta'budu ghairak. Unajua kitakachotokea Firauna ukimwamini Musa? Sasa hivi wewe ni Mungu unaabudiwa. Utakapomkubali Musa inabidi uabudu kitu kingine, hutaabudiwa tena wewe, utakuwa wa kawaida, utakuwa ni mja tu katika waja wengine. Ni maana haya mamlaka yako ya kujiita Mungu utayapoteza. Firauna akasema sahihi, akaendelea kuwa mkaidi. Hirakli huyu alikuwa mfalme wa Rum. Zilimfikia habari za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia kina Abu Sufyan.
Na jinsi alivyoelezwa alijua kabisa huyu Muhammad ni mtume wa kweli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sababu alidadisi, aliuliza maswali akaelezwa, na vile alivyokuwa amesoma kwenye vitabu vilivyotangulia akajua huyu ni mtume. Akamwambia Abu Sufyan, fa in kana ma taqulu haqqan fasayamliku mawdi'a qadamayya hataini, kama unachosema kuhusu Muhammad ni kweli, basi atakuja kumiliki hii sehemu niliyoweka miguu yangu, hii ardhi atakuja kuimiliki. Walau a'lamu anni akhlusu ilayhi latajashamtu liqa'ahu walau kuntu indahu laghasaltu an qadamihi, na lau ningelikuwa naweza kumfikia ningepambana nimfikie, na lau ningelikuwa kwake ningeweza kuosha hata miguu yake au sehemu aliyokanyagia. Asema wanazuoni, maana ya haya maneno ni kwamba Herakli asema siwezi kwenda kwa Muhammad alayhi salatu wassalam kwa sababu nahofia maisha yangu, nahofia kadhalika mamlaka yangu. Nikimfuta Muhammad nitapoteza kiti, nitapoteza hii nafasi. Kwa hiyo kupenda cheo kukamfanya aendelee kukaidi, aikose hidaya. Na wengi wanateleza katika mlango huu. Tuje karibu zaidi, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume kabla hajamia katika mji wa Madina, Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikaribia kutawazwa kuwa kiongozi. Mara Mtume akahamia pale, watu wote wakamuelekea Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alichukia sana kwamba huyu bwana amekuja kuniharibia na kunifanya kuwa ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo akaingia katika Uislamu akitaraji kupata nafasi, japo aliikosa, lakini aliingia kinafiki, akaikosa ile hidaya tamma, hidaya iliyokamilika. Kwa nini? Kwa sababu ujio wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam umemuathiri katika uongozi aliyoutarajia. Wapo, lakini Allah akawapa hidaya, wakapuuza habari za uongozi, wakaifuata haki, na Allah azza wa jalla akawapa taufiki ya kuifuata haki, akiwemo An-Najashi malikul Habasha, mfalme wa Habasha. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ushiriki ni kizuizi cha nne, hubu riasa, kupenda uongozi, kupenda nafasi. Aidan min mawani' alhidayah, katika vizuizi vya hidayah, as-suhbatu warufqa, ni wale marafiki ambao mtu anafuatana nao. Inaweza ikawa ni sababu ya kumzuia kuongoza marafiki na ile kampani ya mtu. Hakika marafiki wana athari kubwa sana katika maisha yetu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasallam akatuelekeza tuchague rafiki mzuri, akasema almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Siku zote mtu anakuwa na tabia dini ile ya rafiki yake. Kwa hiyo kuwa makini sana wakati unachagua rafiki. Na Mtume alayhi salatu wasallam ametaja athari nzuri za rafiki mzuri na athari mbaya kwa rafiki mbaya katika njia ya mfano kwa ajili kubainisha zaidi. Akasema mathalul jalisi salih wal jalisi su'i kahamilil miski wa nafikhil kir. Hadith maarufu hii. Mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya ni mfano wa muuza manukato na mvivie viriba, gonga gonga wale wanatumia to. Akasema anaisuhubiana na muuza manukato, moja kati ya matatu. Inawezekana ukanunua manukato kutoka kwa rafiki yako ambaye ni muuza manukato. Usiponunua, inawezekana akakuonjesha kwamba hebu sikilio hii iko nzuri, alafu inaenda wapi? Unajipangusia kwenye nguo, mwisho wa siku utanukia tu. Au inawezekana akamzawadia kwamba rafiki yangu, zawadi yako hii. Yani maana yake ukisuhubiana na rafiki mzuri, iwe itakavyokuwa, mara nyingi atakuathiri Kwa sifa nzuri miongoni mwa sifa alizonazo. Lakini akafananisha kusuhubiana na rafiki muovu na huyu mvivia viriba, watu wale wanaopuliza moto, wanaochoma vyuma kwenye moto, gonga gonga wale. Akasema kama rafiki yako ni huyu, hamna hamna, cheche zinazotoka kwenye moto zitachoma nguo yako, na nguo zikisalimika utatoka na harufu ya moshi. Maana yake ukisuhubiana na muovu mara nyingi atakuathiri kwa kukuambukiza uovu wake, mabaya yake. Ndio maana mmoja katika shairi wa Kiarabu alisema, anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fakullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Ukitaka kujua tabia za mtu usiulizie moja kwa moja, ulizia tabia za rafiki yake, kwani mara nyingi rafiki huiga tabia za rafikie. Waarabu wenyewe wanasema akhbirni man sadiquka ukhbirka man anta, niambie tu rafiki yako ni nani, nitakwambia wewe ni nani. Hivi watu ambao akhlaqi zao zinaachana, hazifanani, wanaweza kusuhubiana na urafiki ukaendelea? Wewe unaswali, rafiki yako haswali, labda mtakuwa mnakutana kwenye biashara tu, lakini ile kwamba fulani rafiki wa fulani, huu urafiki hauwezi kudumu. Lazima mmoja akubali kumfuata mwenzake. Wewe umfuate huyo muovu, nasalullah salama, au muovu abadilike aamue kukufuata wewe mwema, ndio urafiki utadumu. Zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuna watu waliikosa hidaya kwa sababu ya kuwasikiliza marafiki zao na kufuata kampani zao. Mfano mzuri ni huyu Abu Talib tuliyemtaja. Abu Talib wakati analinganiwa na Mtume alayhi salatu wassalam, pembeni yake wapo nafikiri kina Abu Jahli na wengine, na wao pia wanamlingania. Huku Mtume anamwambia Abu Talib, sema la ilaha illa Allah, sema tu hilo neno linatosha kukutetea mbele ya Allah azza wa jalla. Wale wazee wakawa wanamwambia Abu Talib, umri wako wote huo umeishi, unataka kuja kuharibika ukubwani? Wanatumia lugha hiyo, eh? Unataka mzee kuja kuharibika ukubwani? Huku Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anamlingania, na huku wale wenzake Makuraishi pia wanamvuta. Mwisho Abu Talib ikawaje? Akasema, laula an takuna masabbatan ala bani Abdul Muttalib la aqrartu biha ainak. Akamwambia Muhammad, lau nisingeliogopea kusemwa vibaya na Banu Abdul Muttalib, ningeitamka hii shahada ili moyo wako utulie, lakini watansema vibaya hayo, watantukana hata baada ya nini kufa, wacha nife katika mila hii. Akasema katika maneno ambayo yamekuja katika mashairi, walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina laula almalamatu au hadhari masabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina. Walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina, mimi najua, mzee Abu Talib anasema najua kwamba dini ya Muhammad ndiyo dini bora miongoni mwa dini zilizopo. Laula almalama au hadhari masabba, kama sikuogopa kulaumiwa au kuja kutukanwa kwamba yule mzee kafa vibaya, lawajadtani samhan bidhaka mubina, ningekuwa mwepesi niliye wazi katika kuifuata dini yako ewe Muhammad. Lakini kaikataa dini kwa sababu ya kuwaridhisha marafiki zake, kampani yake, watu wake. Leo inawezekana kijana ni mvuta sigara, mla mirungi, akalinganiwa, akakutana na mtu wa kheri animlingania, ikabaki kinachomkwaza, hivi leo nikiacha kuvuta sigara wana watanichukuliaje? Yaani marafiki zake watamchukuliaje? Nikiacha kula mirungi jamaa zangu watanichukuliaje? Na kweli wanaweza wakamsema kwamba leo umekuwa mjinga kiasi hicho, kijana gani huvuti sigara wewe? Kijana gani huli mirungi? Kwa hiyo mtu kwa kuangalia ile kampani alionayo kwamba hii kweli haki, lakini wenzangu hawa hawatanichukulia poa, wacha niendelee, nitaacha polepole. Huachi kwa namna hiyo, huachi. Kwa hiyo katika watu wanaotuzuia kuongoka ni pamoja na marafiki.
Wale watu ambao tuko nao, tumesuhubiana nao. Ndio maana alisema mmoja katika wasemaji, ishab man yanhadhuka haluhu wa yadulluka ala Allahi maqaluhu wala tashab man la yanhadhuka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu. Suhubiana na yule ambaye hali yake inakupa hamasa uingie katika taa na maneno yake yanakunasihi kukurudisha katika khairi, wala usisuhubiane na mtu ambaye hali yake inakurudisha nyuma na maneno yake ndio yanakutoa kabisa katika haki. Usisuhubiane na mtu huyo. Hakika waliosuhubiana kwenye kheri wataendelea kuwa marafiki mpaka siku ya Kiyama, na waliosuhubiana katika shari watalaumiana siku ya Kiyama. Qala Allahu azza wa jalla, alakhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Wale waliokuwa wanapendana katika hii dunia, siku ya Kiyama watakuwa ni maadui isipokuwa wacha Mungu. Yani waliopendana katika kheri wakawa wananasihiana katika kheri, siku ya Kiyama hawa wataendelea kuwa marafiki. Wamependana kwa ajili ya Allah, wamekuwa pamoja kwa ajili ya Allah. Lakini wale ambao walipendana kwa ajili ya maasi, siku ya Kiyama kila mmoja atamlaumu mwenzake. Qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu, qala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru. Watalaumiana, eh? Wale wanyonge wanawalaumu kwamba nyinyi ndio mmetupotosha. Wale wenye nguvu wanasema kila mtu ngamae. Hata sheitani sasa hivi kuna watu wakiteleza, bana, kulikoni, anamsingizia shetani, eh? Shetani bana, kwa nini umefanya hili? Shetani. Shetani huyu atakuruka siku ya Kiyama. Sasa hivi unamfanya rafiki, unamsukumizia yeye uovu. Kwa nini umefanya kitu fulani? Shetani. Shetani siku ya Kiyama atakuruka mita kadhaa. Waqala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Kwa hiyo shetani atawakataa watu wake. Ukirudi katika Suratul Furqan, Allah Azza wa Jalla anaeleza majuto ya wale ambao wamesuhubiana katika shari kwenye hii dunia. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Utakuja kulaumu na kujuta, lakini majuto wakati huo hayafanyi kazi tena. Kwamba mimi sikuswali kwa sababu nilisuhubiana na fulani, sababu fulani alinishawishi, kwa sababu fulani alinirubuni, kwa sababu hivi na vile. Kwa hiyo ndio utakuja kujua siku ya Kiyama ubaya wa rafiki mbaya. Tuepuke marafiki wabaya katika hii dunia, kwa sababu wanakotupeleka si pazuri. Suhubiana na mtu ambaye dhahiri yake ni kheri na mtu ambaye unamdhania kheri, ili kwako awe ni msaada wa kukuleta katika kheri. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Maelekezo anapewa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini sisi pia yanatuhusu. Baki na wale ambao wanamwamini Allah azza wa jalla, wanamnyenyekea Allah azza wa jalla, wanamwabudu Allah azza wa jalla asubuhi kwa jioni. Hawa ndio wenzako na hii ndio kampani yako. Wala ta'du ainaka anhum, wala jicho lako lisiwavuke hawa ukawaangalia wengine. Turidu zinata alhayati dunya, unataka kusuhubiana na wale wasiokuwa waheri wacha Mungu ili upate starehe za dunia. Haya anaambiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, sababu mtu anaweza akamkataa muumini mwenzake katika usuhuba, akasuhubiana na mtu asiyekuwa na iman, hata kama atamtelezesha eti kwa sababu tu anapata maslahi madogo ya kidunia. Mtume anaambiwa hapana, usifanye hivyo. Wakati amekaa na sanadidu Quraish, Sio kwamba hata ni urafiki. Amekaa na sanadidu Quraish, akaja Ibn Ummi Maktum, Amr ibn Qais au Abdullah ibn Qais, maarufu yule sahaba aliyekuwa kipofu, anamfuata Mtume alayhi salatu wassalam, anataka apate baadhi ya miongozo. Mtume amekaa na vigogo vya Kiquraish, anawalingania katika imani, kama vile akaendelea kumsubirisha Ibn Ummi Maktum. Allah akamkemea Mtume katika hilo, abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra amma man istaghna fa anta lahu aywa wama alayka alla yazakka. Kwa alhasil, Muislamu atakiwa asuhubiane na mtu wa kheri, hata kwa ile dhahiri ambayo mtu anaonekana nayo, sababu unaposuhubiana na mtu wa kheri tunaamini atakusogeza sogeza katika kheri. Unaposuhubiana na mtu wa shari, mara nyingi inakuwa ni sababu ya kukutelezesha na kukutoa katika kheri ambayo labda ulikuwa unaitafuta. Kwa mujibu wa muda, tulikuwa na takriban mambo 10, lakini muda umeturuhusu kutaja mambo mangapi? Mambo matano pekee. Sio mbaya, tumefika hata nusu ya safari. Jambo la kwanza katika vizuizi vya kuongoka tumesema ni dhaifu almaarifa, maarifa dhaifu, elimu dhaifu, elimu haba katika kuijua haki yenyewe. Jambo la pili tukasema, twende pamoja jamani, adamu lahliya, ni mtu kutokuwa sahihi kwenye hiyo haki yenyewe. Jambo la tatu tukasema ni alhasadu walkibr, husda na kiburi. Mtu anatakiwa awe mutawadhi katika mlango wa haki. Jambo la nne, hubu riasa, ni kupenda uongozi, kupenda cheo, kupenda nafasi, mpaka mtu akawa anahofia kama nitaifuata haki nitapoteza nafasi yangu. Kwa hiyo anaona bora aachane na haki ili alinde nafasi yake. Jambo la tano na la mwisho ni as-suhbatu su, marafiki wabaya. Marafiki wabaya ni kizuizi katika vizuizi vya kuifuata haki. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla aturudishe katika haki na atudumishe katika haki na atuweke katika njia ya sawa mpaka pumzi zetu za mwisho. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah, Allahumma rabbana hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah Muhammad. Tayib.
Naam, shukran, jazakallahu khaira. Maana muhadhara wetu umehitimika hapa, lakini kama kuna mtu ana maswali yake anataka kuuliza.
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.